Habari rafiki, mabibi na mabwana, leo hii tupo tena katika kipindi chetu pendwa kinaitwa The Combo. Kama unajua kipindi hichi huwa tunazungumzia habari nzuri sana kuhusiana na kuagiza mizigo kutoka China kuja Tanzania, na kwa bahati nzuri sana host wako ni yule yule Bwana Daniel. Na leo kwa uzuri kabisa na kwa bahati njema nimekutana na mtu mmoja anaitwa Aaron ama aka Mwamba wa CBM. Leo ni njema kwetu. Habari mkuu?
Salama kabisa, salama kabisa.
Naomba nikukaribisha katika kipindi chetu hiki.
Asante sana na kushukuru ndugu mtangazaji, nakushukuru sana, asante sana, nimekaribia.
Na kiukweli kabisa nilikuwa naomba niulize kitu kimoja. Kwa nini wanakuita Mwamba wa CBM? Kwani CBM ni kitu gani? Tafadhali naomba utusaidie.
Kwanza kabisa Watanzania na wafanyabiashara wote wanifahamu kwa majina kamili. Mimi naitwa Aaron Mwambalila, aka Mwamba wa CBM. Jukumu langu kubwa mimi niko China kuwapokea Watanzania wote na kuwasikiliza na kufanya nao kazi kwa namna ile ambayo wao wanahitaji. Kwa nikienda kwa maana halisi kama ulivyohitaji ndugu mtangazaji kujua maana halisi ya neno CBM. CBM ni cubic meter. Kwa lugha yetu halisi ya Kiswahili ni mita za ujazo. Katika neno halisi la mita za ujazo au cubic meter tunaangalia vitu vitatu ambayo ni urefu, kimo na upana. Hapo Watanzania naomba mshikilie na mlifahamu hilo kwamba haina maana nyingine tofauti na hii ambayo niliitoa hapa, na ndio maana mimi kama Mwamba wa CBM nimejaribu kulidavua ili kila mmoja afahamu. Asante sana ndugu mtangazaji, na nakushukuru sana.
Da, hiyo imekaa kimasa zaidi. CBM imekaa kimasa kweli kweli. Lakini kama ulivyoona jinsi alivyoifafanua, kwa kweli unaona kabisa ni kitaalam zaidi. Na Mwamba wa CBM hilo ndio linamfanya anapata umaarufu Tanzania na China. Na kwa wewe ambao unaanza kufanya biashara, kwa kweli ukishaelewa CBM maana yake ni nini, hakuna atakaye kudanganya wala huwezi kubabishwa na mtu yeyote. Safi sana. Na Bwana Aaron, ninaomba nikuulize swali la pili.
Ndio, karibu.
Kuna watu ambao wanataka ushauri au wanaomba ushauri, wanatamani kufanya biashara ama wana ndoto ya kuwa wafanya biashara na wanatamani kuagiza mizigo kutoka China na hawajui wafanye nini. Watu hao unawashauri nini?
Asante sana tena ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri sana, zuri sana swali lako la pili. Nakushukuru. Nitoe rai na nitoe hofu kwa wafanyabiashara wote wadogo na wakubwa kwamba waondoe wasiwasi na hakuna uoga tena, kwa sababu dunia imekuwa kama kijiji na uwepo sisi kule China imekuwa ni msaada mkubwa sana kwa Watanzania ambao wamejaza hofu kwenye nafsi zao. Mimi kama Mwamba wa CBM, jukumu langu lingine nje na CBM ni kuhakikisha au kusimamia haki au mizigo ile ambayo Watanzania wanaagiza kwa masupplier wao au kwa Wachina wao. Kwa hiyo ni jukumu kubwa ambalo mimi nalifanya kama Mwamba wa CBM. Kwa hiyo niwatoe hofu kulingana na swali la mtangazaji hapo. Hili swala mimi nasimamia kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo SeaLinkcargo imenipa dhamana ya kusimamia mizigo yote. Saa zingine naenda kuhakiki kabisa kule ili kusudi tu mtu asiweze kupigwa kwa lugha zetu zile za mtaani. Huwa nalifanya kwa kubwa sana. Asante sana.
Naam. Mwana Kombo, nadhani umesikia wewe mwenyewe kutoka kwa Mwamba wa CBM, kutoka kwenye kampuni ya SeaLinkcargo, ametuhakikishia kabisa kwamba huduma zao ni za haraka, nafuu na zenye kuaminika. Nadhani hiyo itakufaa wewe mtu ambaye unaanza kufanya biashara, lakini pia itakusaidia kuondokana na wale matapeli wa mjini. Safi kabisa. Na ndugu Mwanakombo, kama nilivyokuambia, kipindi hiki hakitakuchosha wala hautatuchosha, na utakuwa na amani, utakuwa na furaha, na hata ukitaka kufanya biashara yako kwa hakika utakuwa salama. Kama ilivyo ada, leo kwa mujibu wa muda tunaomba tuishi hapa. Mazuri yanakuja.